Tukumbuke, usiporasimishiwa eneo lako unakuwa hauna sauti ya kuweza kuzuia mipango yoyote ya serikali katika eneo lile. Ukiwa umerasimishiwa, manake uko pale kisheria, lolote linalotakiwa kufanyika pale lazima pia watakukonsult, yani watakushirikisha kwambia kwamba hapa sasa tumepanga kufanya 1, 2, 3. Na kwa sababu una umiliki wa kisheria, unazo haki zote za kulipwa fidia ili waweze kutumia kwa kazi wanayotaka kuifanya. Lakini kama haujawa kisheria, unaweza ukapata tabu, japo utapata haki yako, lakini haki yako itakuwa katika viwango vya chini, kwa sababu ardhi unayoikalia haijaongezwa thamani. Kuongezwa thamani manake lazima papimwe, papangwe na umilikishwe. Lakini kama umejikalia tu, hakuna thamani kwenye eneo lile. Niwaombe sana tutumie fursa hii ambayo tuko nayo. Na katika viwanja vyote hivi ambavyo nimevitaja, mpaka sasa umilikishaji umefanyika katika hati zilizoandaliwa 24,689 peke yake. Kati ya viwanja vilivyoidhinishwa 549,387. Sasa hawa wengine wote wako wapi? Usifurahie kuwekewa vigingi ukaona kazi imekwisha. Ile beacon unayowekewa haina maana kama huna nyaraka, haina maana. Sana sana utajua tu mpaka wako huko unaishia mahala fulani, lakini likitokea la kutokea, huna namna ya kujitetea. Mkuu wa wilaya hapa amesema kuna mwenzio anaweza akaja akakuwahi akatengeneza nyaraka, na tuna watumishi wengine ambao sio waaminifu sana. Anaweza akajua kabisa hapa tayari palishapimwa na beacon zimewekwa na kuna watu waliotambuliwa pale, lakini bado akatoa nyaraka kwa mtu mwingine. Sasa hatutaki kuruhusu hiyo, ndio maana na washauri kati ya viwanja hivi ambavyo tayari vimepimwa na kuidhinishwa kuwa na umilikishaji wa viwanja 24,689 peke yake ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam. Haiwezekani kwa jiji la Dar es Salaam urasimishaji umefanyika kwa viwanja zaidi ya 610,000, alafu waliopewa hati mpaka leo 24,000. Haiwezekani, manake kuna kazi ya ziada ya kufanya. Na jiji kama la Dar es Salaam hili lina watu wengi. Ukiweza kuwawezesha watu hawa wakapata miliki zao salama, kwanza ni faida kwako kama halmashauri. Utakuwa na watu ambao wanaishi kwa amani, wana salama ya miliki zao, lakini pia wana uhakika wa kutumia zile rasilimali zao walizonazo, kwa maana ya hati ambayo atakuwa amepata kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Atatumia kukopa benki, ataweka dhamana, lakini atakuwa na uhakika na salama ya miliki yake. Kama huna hilo gamba, ndugu yangu, ile ardhi ulionayo haina faida kwako. Niwaombe sana halmashauri, wakurugenzi mko hapa, jukumu la kupanga na kumilikisha ni kazi ya halmashauri kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya 2007. Mamlaka za upangaji ni halmashauri, sio wizara, sio wizara. Lakini kazi hii mnaiachia wizara ifanye kazi ya kuwapangia maeneo yenu, haiwezekani. Naelekeza katika hili, mnapokwenda kwenye review ya budget, hakikisheni mnatenga bajeti za kutosha kuweza kuendeleza zoezi la umilikishaji na upangaji katika maeneo yenu. Hamwezi kutegemea tu wizara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa akiwezesha wizara ili kukwamua changamoto ambazo halmashauri zinakuwa nazo. Pesa aliyotoa kipindi kilichopita bilioni 50 zimekwenda kwenye halmashauri nyingi nchini kama mkopo usio na riba ili waweze kuongeza kasi ya kupima. Lakini bado kuna halmashauri ambazo nazo zimetumia vibaya fursa hiyo. Sasa mnataka Mheshimiwa Rais afanye nini? Halmashauri hazipangi, hazimilikishi wala hazitengi bajeti ya kutosha. Ameweka kiwango kidogo ili kusukuma na nyinyi muweze kuendelea. Bado hata kile kiwango kidogo alichokitoa bado kinatumika vibaya.
Leo tuko hapa Kwa kazi moja muhimu ya utoaji wa hati, na hati zinatolewa kwenye maeneo ambayo yamefanyiwa urasimishaji, sio upimaji mpya. Maana yake ni shughuli ambayo imetokana na urasimishaji. Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu wa Dar es Salaam, ukichukua wilaya hii ya Temeke, Kigamboni, Ilala na wilaya zingine zote, tumekuwa tukikumbana na migogoro ya ardhi, na kiasi kikubwa migogoro inayotusumbua ni kwenye ardhi ile ambayo haijapimwa. Kwa hiyo urasimishaji utampa mwananchi uhakika wa kumiliki ardhi yake kwa mujibu wa sheria. Maana unaweza ukawa unamiliki ardhi, lakini inapotokea mgogoro, kuutatua mgogoro ule inakuwa ni kazi kubwa sana. Lakini niwapongeze wananchi wa Mbagala Kuu ambao mmeshiriki kwenye zoezi la urasimishaji, na leo Mheshimiwa Waziri atatoa hati. Hongereni sana nyinyi wote. Lakini niwaombe wananchi wale ambao hawajarasimisha maeneo yao waungane na wananchi wengine, kwa sababu urasimishaji unatusaidia sana, kama nilivyosema, kupunguza migogoro, lakini na kutengeneza mazingira, miundombinu inayowezesha huduma mbalimbali za kijamii kumfikia kila mwananchi. Wote ambao hawajafanya urasimishaji, wote tufanye urasimishaji, ina manufaa makubwa kwetu. Lakini pale inapotokea mgogoro, maana yake ukishapima hakuna namna utakumbana na mgogoro, kwa sababu kipande chako kinakuwa kimepimwa, na pindi inapojitokeza mgogoro baina yako na jirani, ni maafisa wetu, wataalamu wetu wa ardhi watakuja na vifaa na kuonyesha mpaka ulipo. Na hili ni muhimu sana. Migogoro mingi, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukikutana nayo, hasa inayohusisha maeneo ambayo hayajapimwa. Wakati mwingine wapo wananchi ambao wanapoteza haki zao kutokana na ukweli kwamba maeneo yao hayajapimwa. Unakuta alinunua ardhi, nyaraka zile za kununulia ardhi ameshapoteza. Anatokea mtu mwingine anatengeneza nyaraka ambayo inaweza ikawa ni ya uongo na akairudisha nyuma, na mwisho wa siku ukienda kwenye vyombo vya kisheria ambavyo ni mahakama, pengine hata mwananchi huyu anakuwa hana uwezo wa kifedha wa kuweza kuweka mawakili. Wapo wananchi wengi wamepoteza haki zao. Kwa ni wasihi wananchi, sio tu wa Mbagala Kuu, wilaya nzima ya Temeke, mahala ambapo kuna urasimishaji, tuitikie wito wa wizara yetu na waziri wetu kuhakikisha tunarasimisha na kupima maeneo yetu.
Sasa hivi upimaji umeenda kwenye 110,000, kwa maana viwanja 110,000. Lakini pili, kwa hatimiliki ambazo zimeshatolewa ni takribani hatimiliki 26,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakuta kuna gepu kubwa kati ya viwanja vilivyotambuliwa, viwanja vilivyopimwa, lakini na hati ambazo zimetolewa. Kuna utofauti mkubwa. Huo utofauti, Mheshimiwa Waziri, unachangiwa na changamoto mbalimbali, na changamoto hizo naomba nizibainishe. Cha kwanza, kuna mwitikio mdogo wa wananchi kuhusiana na ulipaji wa gharama za upimaji. Wale wakandarasi wanajitahidi kupima, lakini kunakuwa na uchangiaji wa polepole kutokana na hali za uchumi za kila mtu anayemiliki kiwanja. Lakini muda mwingine hizi kampuni ambazo zinapima, Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya maeneo wananchi wametekeleza wajibu wao kwa 100%, lakini kampuni kama kampuni zinakuwa bado hazijatekeleza kwa maana ya kukamilisha upimaji kwa 100%. Kuna changamoto ya baadhi ya mitaa, baadhi ya kampuni tuna hizo changamoto nazo. Lakini muda mwingine changamoto tunazipata kutoka kwenye kamati za urasimishaji, ambapo kwa kila kazi wanayofanya wanahitaji kulipwa na makampuni. Kwa hiyo kutokana na uchangiaji hafifu, muda mwingine unakuta akaunti hazina fedha.
Kwa hiyo makampuni yanakosa ushiriki wa hizi kamati na hivyo kuchelewesha kazi kufanyika. Lakini kuna changamoto Mheshimiwa Waziri, baadhi ya maeneo wananchi wameingia kwenye maeneo na maeneo hayo kwa muda uliopita kuna hati za mashamba ya zamani. Kwa hiyo wale wananchi pale wanashindwa kupimiwa kutokana na uwepo wa approved survey pamoja na hati husika katika eneo husika. Lakini pia kuna changamoto ya halmashauri kwa maana ya uwezeshwaji, hususan rasilimali kadhaa. Na nikizungumzia rasilimali hapo ninamaanisha sana sana usafiri. Watumishi wa ardhi wanapata changamoto kubwa katika kutekeleza majukumu yao katika hiki sehemu ya usafiri. Tunashauri ofisi za wakurugenzi zitoe elimu kwa hizi kamati zinazosimamia urasimishaji kwa sababu hawana taaluma yoyote. Kwa hiyo muda mwingine changamoto zinatokana na uelewa wao kwamba wanakuwa hawana uelewa wa pamoja. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunapendekeza pia, ikikupendeza, tuwe na timu ya pamoja ambayo itaratibu urasimishaji ambayo itakuwa na wakurugenzi pamoja na kamishna wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kukwamua urasimishaji Dar es Salaam. Ikikumbukwa kwamba mwisho wa urasimishaji ni Julai 23. Tunasisitiza hayo Mheshimiwa Waziri kutokana na faida ambazo wananchi wanazipata pale ambapo ardhi yao inakuwa imerasimishwa. Sehemu ya faida hizo ni kupata hatimiliki, wanaimarisha usalama wa ardhi yao, lakini wanaongeza thamani ya ardhi yao hata pale wanapokopa ardhi zao zinakuwa na thamani kubwa. Lakini wanapata fursa kutumia ardhi kama dhamana katika sehemu mbalimbali, hususan katika mabenki.
Kwa majina naitwa Rashida Azizi Mgaya. Nimefurahi kuunganika pamoja leo na Mheshimiwa Waziri wetu Mama Mabula katika kukamilisha hili zoezi la sisi wananchi kupata hati. Lakini pia nimshukuru rais wetu kwa sababu kutokana na kazi anayoifanya ndio maana hata waziri wetu pia ameweza kujitoa siku ya leo kuunganika na sisi kuweza kuja kutusaidia wananchi kupata hati miliki zetu. Kiufupi binafsi hata mimi imechukua muda mrefu kupata hii hati, lakini nimshukuru Mungu kwamba nimeweza kuipata kwa siku ya leo baada ya waziri kushirikiana pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na wafanyakazi wote wa ardhi wakipewa support na Mama Samia, basi tumeweza kupata. Lakini pia ningeweza kuomba serikali kwa sababu sio Temeke tu ambao wana changamoto ya kutafuta hati miliki. Kuna wilaya zingine ambao pia wana changamoto. Tumeona Mheshimiwa Waziri hapa amezungumzia kuhusiana na wale wanaohusika na kufanya upimaji wa ardhi. Wengi wanapata hizo changamoto, wanatoa pesa kwa ajili ya kupimiwa viwanja vyao, lakini unashangaa wengine hata miaka 10 inapita hawajapata hata hizo hati miliki zao. Kwa hiyo zoezi hili kwa sababu ameanzia Temeke, asiishie tu Temeke, aende kwenye wilaya zingine ili na watu ambao pia wako kule, hasa wale ambao wanahusika katika kufanya upimaji ambao sio wizara, kwa sababu wamepewa watu wengine pia hiyo ruhusa ya kuweza kusaidia wananchi kupata ardhi na hati miliki. Kwa hiyo tungemwomba Mheshimiwa Waziri ajitahidi kuwasaidia wananchi wa wilaya zingine pia ili na wao waweze kupata hati miliki zao.